Ameikata mama, ameongoza vema lakini ameikata. Tumetambuliwa ni tarehe 24 ya mwezi wa 4 2024. Ibaki hivyo hivyo.
4 4. Likitamkwa na kiongozi hugeuka na kuwa sheria. Kwa hiyo haya anayoyatamka baba tuyazingatie. Maanake kwenye ile ajenda hapa ambayo nitakuletea inasema kalenda ya kanisa, haya yataingia. Lakini kunaweza kukawa na maboresho, sio mabadiliko, maboresho. Sasa tunaboresha kwa namna gani, wapi? Bwana Yesu asifiwe. Na inaweza ikawa pengine mwezi,
Asante sana. Nilikuwa nasema hivi kama itaboreshwa.
ongeza sauti.
Nilikuwa nasema hivi kwenye kuboresha wote, kwa sababu mwezi wa 4 itakuwa kutana na Pasaka. Kwa hiyo itakuwa mkusanyiko utakuwa mdogo.
Hayo yatafanyika tu, yako ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niendelee na yaliyo mbele nikizingatia muda.
Yes.
Amen. Ili ni jema na tutapita kila kanda. Kwa hiyo tutapokea mawazo ya kuboresha. Mengine yataandikwa, mengine utasema tutaandika. Kwa hiyo tutachukua, alafu baadaye tunayachanganya, tunapata moja la maamuzi. Amina. Hiyo si nzuri?
Amen.
Yeah. Baba, kama tayari naomba hiyo mic. Niruke hewani haraka tukomboe muda. Hallelujah. Saidie, saidie tafadhali. Ijapo hata hivi sinasikika lakini. Hallelujah. Wakati nasubiri wa mic una
Maalum kutoka ofisi ya Katibu Mkuu, na baada ya taarifa hii nitamuinua mhasibu, atakuwa na la kusema, angesema baadaye, lakini ana udharura wa kutoka kidogo. Baada ya mhasibu tunarudi kwenye ajenda. Ajenda sio ndefu, zingine ni fupi tu, zingine ni ajenda taarifa, ajenda elekezi. Naomba nirudi kwenye taarifa maalum ofisi ya Katibu Mkuu. Baba Askofu Mkuu na kamati yako yote, wajumbe wote wa mkutano huu wa Baraza la Waangalizi, wakurugenzi wa idara, wainjilisti, wageni mbalimbali mlioko katika mkutano huu, awali ya yote, shalom.
Amen.
Ndugu wajumbe wa Baraza la Waangalizi, naomba nianze kutoa taarifa yangu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi kwa neema, rehema na fadhili zake zilizokuu kwetu, kwa kutulinda salama katika kipindi chote kilichokuwa cha mpito. Magumu mengi tuliyapitia, lakini mkono wake haukupungua. Alitutunza kwa utukufu wake na hata sasa angali akitutunza. Hakika Mungu kwetu ni Ebeneza. Samueli wa kwanza 7:17. Ndugu wajumbe wa Baraza la Waangalizi, naomba kutumia fursa hii tena kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6 chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, viongozi wakuu wote. Kipekee naomba kuitaja Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Idara ya Usajili, Ofisi ya Msajili ndugu Emmanuel Kihapa kwa juhudi na hekima na busara zake katika kutupatia cheti cha usajili wa kudumu tarehe 24 mwezi wa 4 2024. Mungu awabariki sana yeye na ofisi yake yote. Mungu ibariki Tanzania. Sambamba na shukrani hizi kwa Mungu, kamati kuu pamoja na kamati maalum tunatoa shukrani za dhati kwa baba yetu Askofu Mkuu kwa kuwa nasi bega kwa bega tangu mchakato wa matengenezo makubwa ya kanisa ulipoanza 2017. Baba yetu ulionyesha ukomavu wa imani na kuthibitishia ulimwengu kuwa Bwana Yesu yuko upande wetu katika matengenezo haya makubwa ya kanisa.
Katika siku hizi za mwisho, kwani Bwana anakuja kulichukua kanisa lake au wateule wake. Haijalishi changamoto mbalimbali zilizojitokeza. Hivyo wana AGGCI wote kwa pamoja tunasema Mungu akubariki na aendelee kukutia nguvu. AGGCI tupo salama. Tunashukuru kamati maalum, viongozi wa kanda, majimbo na wachungaji kwa ushirikiano na mshikamano mlioonyesha katika mapambano ya matengenezo ya kanisa. Hii ikiwa pamoja na waumini, yani washirika waliokuwa nasi bega kwa bega, wapo maaskofu kitaifa, kanda, majimbo na wachungaji na waumini tuliokuwa nao pamoja katika mchakato wa matengenezo ya kanisa. Lakini sasa hatupo nao, kwani ilimpendeza yeye Bwana kuwatwaa na kuwapeleka katika ufalme wake mbinguni. Tunakumbuka na kuthamini mchango wao. Tunakiri na kuamini kuwa hatupo pamoja nao kimwili, lakini kazi zao au matendo yao yanaishi, na baadhi ya hao wako wengi. Kuna aliyekuwa makamu wetu askofu mkuu Dr. Boaz Kazeba alishatangulia mbele za Bwana. Tuna aliyekuwa katibu wetu mkuu wa kwanza AGGCI Mzee Madaa Shinyanga, lakini tulikuwa na
Shinyanga Mwadui, hana kuna madara mengine wa Shinyanga.
huyu alikuwa Mwadui makao yake, askofu wa kanda James Mahiri kanda ya Ziwa Magharibi. Kuna viongozi wengine wa majimbo, Yohana Tiaba, kuna Askofu Katekela wa kule wapi Kigoma, kuna yule wa Ushirombo
Kigoma.
Nimesema nani? James
Eli Kagomba,
Martin Shila.
Martin Shila, yes,
Katibu. Nimesikia umesema James Mahiri. Moses.
Moses Mahiri. Okay, rekebisha hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mhasibu wa jimbo Mchungaji Magida, wachungaji, mama wachungaji, na kuna mama mchungaji mwingine ambaye tumemzika tu Jumamosi iliyopita, mama mchungaji Lushugembe pale Shinyanga. Wako waumini, lakini pia kuna wadhamini tuliokuwa nao waliokuwa. Tunaye mzee wetu Mfuko, Henry Mfuko, na ametangulia, lakini pia tunaye Hosea Mwangomola naye ametangulia. Kwa hiyo hawa na wengine wengi ambao nisingeweza kuwataja pengine kwenye ripoti yangu, wote hawa tulikuwa nao, tunatambua mchango wao. Niombe katika kuwaheshimu mchango wao, mawazo yao, utendaji wao, kwa pamoja wajumbe, niombe tusimame kwa kukumbuka. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa ulikuwa pamoja na watumishi, tulikuwa pamoja nao, lakini kupendeza we mwenyewe kuwapumzisha. Nasi tunakumbuka utumishi wao na kazi zao zingali zinaishi katikati yetu. Nasi tuliosalia ututie nguvu na mafuta ya Roho Mtakatifu ili tusonge mbele hata ukamilifu kwa mapenzi yako, katika jina la Yesu, amen. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Naomba tukae. Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi waandamizi wote kwa kuwa na uongozi uliosheheni busara, hekima na uadilifu, kwani kufikia tarehe 24 mwezi wa 4 2024 msajili wa vyama vya kijamii ndugu Emmanuel Kihamba alitupatia cheti cha usajili wa kudumu wa kanisa letu la AGGCI, usajili namba SA 23 25 4, Mungu ambariki sana msajili Kihapa. Ndugu wajumbe wa Baraza la Waangalizi, sisi kama watumishi wa Mungu tuliopewa dhamana, yatupasa kuchukua hatua za kimakusudi kabisa katika kuliombea taifa letu na viongozi wake pia, ili Mungu aendelee kuwapa mema ya kudumisha umoja, mshikamano na amani tulionayo. Mungu ibariki Tanzania. Wajibu wetu kama viongozi, ndugu wajumbe wa halmashauri na baraza la waangalizi wa mkutano huu, sisi ni mawakili wa siri za Mungu. Ni wajibu wetu kuhakikisha tunayafuata yafuatayo. Moja, kudumisha misingi ya amani nchini, kulinda na kusimamia misingi ya imani sahihi katika kanisa letu la AGGCI, kutoa huduma mbalimbali kwa kadiri tutakavyowezeshwa. Kusaidia wajane na yatima, kushiriki na kutoa huduma au misaada katika majanga yatokeapo katika nchi na hata nchi za nje kama uwezekano upo, kushiriki shughuli za maendeleo katika taifa letu la Tanzania, kuelimisha jamii kuacha ushoga, usagaji, uvutaji bangi na madawa ya kulevya, rushwa na kila kitendo au jambo litalopelekea uvunjifu wa amani au ukiukwaji wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Utulivu, uvumilivu wakati wa misukosuko. Ndugu wajumbe wa Baraza la Waangalizi, sote tunafahamu na kukumbuka jinsi kanisa letu lilivyopita katika dhoruba au misukosuko, upepo wa mbisho na mawimbi makubwa. Vyote hivyo na vinginevyo vyenye mfano huo viliashiria hatari kubwa kwetu, lakini kwa kipindi chote hicho watumishi wa Mungu mlionyesha utulivu na uvumilivu mkubwa, kwani bila utulivu na uvumilivu na subira tusingefika hapa tulipo leo. Nitumie fursa hii kuwapongeza, kwani mmeonyesha umahiri mkubwa na ukomavu wa imani. Hivyo niseme Mungu awabariki sana. Kusajiliwa kwa dhehebu la AGGCI. Ndugu wajumbe kwa baraza la angalizi na mkutano huu ulio halali kabisa kwa mujibu wa katiba yetu pendwa AGGCI, kama mnavyojua kuwa hakuna taifa lisilokuwa na sheria na kanuni na taratibu zake. Kwa kipindi chote tangu tulipopeleka ombi la usajili, serikali yetu sikivu imekuwa makini kabisa katika kutushauri, kutuelekeza namna bora ya kufuata taratibu za kufikia hatua ya kupata usajili wa kudumu baada ya kukidhi vigezo, kwani jambo au hatua ya kupata usajili haikuwa nyepesi. Hivyo tunaishukuru tena serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya kiongozi mahiri na shupavu na mwadilifu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Taarifa za kanda nitasoma kwa ufupi kwa ajili ya muda. Taarifa za kanda. Kanda ya Ziwa Mashariki. Kanda hii ina majimbo 11, na katika majimbo haya 11 wachungaji walioandikishwa katika ofisi ya kanda kutoka majimboni jumla yao ni 271. Kanda ya Ziwa Magharibi. Kanda hii ina majimbo 10. Katika majimbo haya 10 wachungaji walioandikishwa ofisi ya kanda kutoka majimboni ni wachungaji 371. Kanda ya Magharibi, yaani Tabora, Kigoma na kwingineko. Kanda hii ina jumla ya majimbo 6. Jumla ya wachungaji walioandikishwa ofisi ya kanda kutoka majimboni ni wachungaji 56. Kanda ya Kaskazini, yani Arusha kule.
Kanda hii ina majimbo matatu. Jumla ya wachungaji walioandikishwa ofisi ya kanda kutoka mbili. Kanda ya Nyanda za Juu Kusini Kati Mbeya. Kanda hii ina majimbo 6. Wachungaji walioandikishwa ofisi ya kanda kutoka majimboni ni wachungaji 104. Kanda ya Nyanda za Juu Kusini Mashariki. Kanda hii ina jimbo moja tu na wachungaji walioandikishwa ofisi ya kanda kutoka kwenye hilo jimbo moja ni wachungaji 27. Kanda ya Kati Dodoma. Kanda hii ina majimbo mawili. Wachungaji walioandikishwa katika ofisi ya kanda kutoka majimboni ni wachungaji 16. Kanda ya Mashariki na Kusini. Kanda hii ina jumla ya majimbo 6. Wachungaji walioandikishwa ofisi ya kanda kutoka majimboni ni wachungaji 84. Kanda Nyanda za Juu Kusini Magharibi. Kanda hii ina majimbo mawili na wachungaji jumla walioandikishwa katika ofisi ya kanda kutoka majimboni ni wachungaji 20. Jumla ya kanda zote zipo 9 zenye idadi ya jumla ya wachungaji 981 walioandikishwa kwenye ofisi za kanda. Idadi ya kurugenzi zilizopo sasa. Idadi ya kurugenzi zipo 6. Kuna kurugenzi ya wamama, kurugenzi ya injili, kurugenzi ya vijana, elimu na mafunzo, kuna kurugenzi ya watoto, kuna kurugenzi ya sifa. Ndugu wajumbe wa baraza la waangalizi, katika kurugenzi hizi 6 ni 4 tu zilizo hai kiutendaji. 2 katika hizi, yani kurugenzi ya sifa na watoto, hazijaingia katika mfumo wa utendaji. Ni maombi yangu katika mkutano huu kuzipa uhai kurugenzi hizi ili kuongeza chachu ya utendaji wa maendeleo katika kanisa letu la AGGCI. Taarifa ya ununuzi wa uwanja wa kujenga kanisa Bugando Mwanza. Ndugu wajumbe wa baraza la angalizi, baada ya ushauri na maelekezo tuliyopata kutoka kwa viongozi wa juu, tulihiari kuliacha kanisa la Bugando na kukubaliana kununua uwanja mpya na kujenga kanisa badala ya lile la Bugando Mwanza. Ndugu wajumbe wa baraza la angalizi, tangu tarehe 17 mwezi wa kwanza 2024 tulipeana kila kanda iligawiwa kiasi cha kuchangia, lakini mpaka sasa karibu kanda zote hazijachanga, tofauti na kanda Nyanda za Juu Kusini Kati, yani Mbeya, wenyewe walishawasilisha 1,200,000. Ni vema sasa na ni maombi yangu baada ya mkutano huu kila kanda ikamilishe kiasi ilichopangiwa kutoa. Mjengo au mtazamo wa kanisa la AGGCI. Sikiliza kwa makini. Kanisa la AGGCI litajengwa katika msingi wa neno la Mungu kama Biblia ifunzavyo na si vinginevyo. Kanisa lazima likubali kutembea katika nguvu za Roho Mtakatifu, Wagalatia 5:16. Kanisa la AGCI yatupasa liwe na mfumo wa ufundishaji ulio imara ili kulilinda kanisa dhidi ya mafundisho yaliyobeba imani potofu. Kanisa la AGGCI lazima liwe na miko ya kiimani, sio kuingia tu popote pale. Hapana, lazima tuwe na utaratibu. Utakatifu na ujazo wa Roho Mtakatifu vipewe vipaumbele kwa kila kanisa, na kila mchungaji asimamie jambo hili. Alika semina wako wenye vipawa wa kuhubiri na kuombea ujazo wa Roho Mtakatifu. Watumishi wote tutawajibika kuheshimu Mamlaka au ngazi mbalimbali za uongozi katika AGGCI. Mfano, kuhudhuria vikao, lazima kila mjumbe aheshimu ngazi iliyo juu, ahudhurie vikao vinapoitishwa, semina, makongamano mbalimbali. Hii itatusaidia kuondokana na migogoro isiyo ya lazima na kadhalika. Kila mtumishi katika AGGCI yampasa aielewe vizuri katiba yetu, kwani ndio mwongozo wetu mkuu katika utendaji kazi katika AGGCI. Mfano, kila mtumishi katika AGGCI aiheshimu katiba na kanuni zake zote. Utoaji wa zaka, japo hili atalizungumzia sana mhusika, yani mhasibu mkuu. Utoaji wa zaka ni moja ya mambo muhimu yanayomfanya mchungaji au mtumishi kuendelea kukua kiroho, kuongezeka imani na kutembea na Mungu, ni pamoja na uaminifu katika kutoa fungu la kumi, yani zaka. Jambo hili yapasa lisisitizwe na kusimamiwa na mchungaji katika kanisa la mahali pamoja, askofu wa kanda katika kanda yake, na askofu mkuu katika kamati yake kuu. Utakatifu ndani ya kanisa ya malengo, kwani wakati tujifunze kwa mitume wale 11 walioachwa na Bwana Yesu, tutapata mazuri. Ofisi ya askofu mkuu, katibu mkuu itakuwa tayari kupokea ushauri na kutoa ushirikiano kwa mtumishi yoyote katika AGGCI, lakini itifaki izingatiwe. Migogoro katika baadhi ya kanda. Ndugu wajumbe wa Baraza la Angalizi, kwa sehemu kubwa ya nchi yetu katika kanisa tunaendelea vizuri, lakini kuna baadhi ya maeneo bado kuna changamoto za wachungaji wetu kupelekwa polisi, kwa wakuu wa wilaya na hata kushtakiwa mahakamani kwa lengo la kutaka kunyang'anywa nyumba za ibada, majengo yani Mwamapalala wilayani Bariadi mkoa wa Simiyu, lakini pia Kahama mjini mkoa wa Shinyanga, Rutubu Uvinza mkoa wa Kigoma, Igunga Tabora mjini, Urambo mkoani Tabora, na bado kuna maeneo mengine yenye dalili ya kufuatiliwa kwa taarifa hii. Kamati maalum ambayo kikatiba ndiyo yenye kuchukua hatua za kuhakikisha migogoro hii imekwisha kwa kushughulikiwa kisheria. Kamati maalum ipo tayari kufuatilia kwa ukaribu ikishirikiana na wachungaji na waumini wa maeneo yaliyovamiwa. Hitimisho. Ndugu wajumbe wa Baraza la Angalizi, ningali na mengi ya kusema, lakini muda ni ukuta, nisingeweza kuyamaliza yote. Naomba nitumie fursa hii au nafasi hii kuwakaribisha sana katika mkutano huu au kikao hiki. Jisikie huru kweli kweli, jisikie kupendwa, jisikie kuthaminiwa. Pendo kuu la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu lithibitike katikati yetu katika mkutano huu. Naomba kuwasilisha. Mungu awabariki.
Ifuatavyo, kama tunavyofahamu, ni kwa kutoa mafungu yetu ya kumi. Haleluya. Na wewe kama mtumishi wa Mungu unafahamu hilo kwamba tunahitaji kutoa fungu la kumi kwa Bwana kwa sababu ni haki na ni agizo la Mungu mwenyewe. Mimi sitatumia muda mrefu sana, lakini nayo machache ambayo mimi nayaona ni ya muhimu sana kwa watumishi wa Mungu. Kwanza kabisa nianze kwa kukushukuru. Kwa kukushukuru wewe ambaye umekuwa mwaminifu ukimtolea Bwana sehemu ya kumi kwa hofu na kwa kutetemeka mbele za Mungu wako. Mimi huwa naheshimu sana kwa sababu mimi kama mweka hazina siko pamoja na wewe. Sielewi unachokitoa ni kweli au sio kweli, mimi sielewi, anayejua ni Mungu wako.
Kwa hiyo mimi naheshimu hilo. Napenda niseme Mungu wa mbinguni akubariki kwa hilo. Tumepokea kwa sehemu, kwa kiasi, ukilinganisha na kundi hili tuliopo, unaweza ukaona wanaotoa ni wachache. Tumekuwa tukijaribu kuongea tukasema yamkini mashaka yalikuwepo kwamba kwa nini itoe, kweli tutasajiliwa? Jamani, tumepata tangazo zuri na la kipekee sana ambalo halitasahaulika kwenye kumbukumbu zetu ya kwamba Mungu ametukumbuka. Kwa hiyo tufunguke, watumishi wa Bwana, tumtolee Mungu sehemu ya kumi. Naomba nisimamie neno la Mungu lililoko kwenye kitabu cha kwanza cha Mtume Paulo kwa Wakorintho wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Kwa watumishi wa Mungu nafikiri mnayafahamu maneno haya. Mtu na atuhesabu hivi kwamba sisi ndio watumishi wa Mungu. Wakati mtu anatuhesabu hivyo, hebu na mimi nijihesabu hivyo ya kwamba mimi ndio mtumishi wa Mungu na mimi ndio wakili wa siri za nani? Za Mungu wetu. Watu wakitaka kuzifahamu siri za Mungu, basi hizo siri za Mungu wazipate kwa mimi. Mimi ndiye niliyeaminiwa na Mungu wa mbinguni, akaniweka kwenye nafasi ya kuitwa mtumishi wa Bwana. Na wengine watake wasitake walishangaa, wanamuita Eliya, Eliya mtu wa Mungu. Kuna vitu waliviona kwa Eliya wakaona hivi ni vya Mungu. Naomba useme amen kama amen. Kwa hiyo na Mungu ameona wewe na mimi ndio tusimame kwenye nafasi hiyo kwa wakati huu, tukisimama kama watumishi wa Mungu, mawakili wa siri za Mungu. Lakini akaendelea akasema, katika utumishi huu kuna kitu kinahitajika pale. Kinachohitajika ni uaminifu. Mtu aonekane kuwa mwaminifu. Hebu nichukue nafasi kidogo tu nizungumzie habari ya kuonekana. Aonekane. Ndugu yangu, unaweza ukataka usionekane, lakini watu watakuona vizuri. Katika utumishi huu, hapo ndipo kitu kikubwa sana kinachohitajika, mtu aonekane kuwa mwaminifu. Siku moja Yesu katika kufundisha alikuwa anafundisha vitu vya ajabu sana. Alisema, jamani, mmekazana kuondoa vibanzi kwenye macho ya mwenzako, hujatambua ya kwamba kwenye jicho lako kuna boriti. Hivi boriti na kibanzi kipi kikubwa?
Boriti.
Unajua, wakati mwingine sisi wachungaji tukisimama makanisani tunahubiri kweli kwa washirika, toa fungu la kumi. Usipotoa unakwenda motoni, unalaaniwa, unatupa nyundo nzito nzito kweli kweli. Hapa niliposimama mimi nina watu wanaotoka kanisani kwangu wanaelewa ninachozungumza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wawepo kiongozi, lakini wote ni washirika. Tunahitaji kumtolea Mungu sehemu ya kumi, tena kwa uaminifu. Kama vile unavyotaka mshirika wako awe mwaminifu, ndivyo na wewe unavyotakiwa kuwa mwaminifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa nilikwambia mwanzoni ya kwamba ili mpendeza Mungu nisimame mimi niseme. Hata ungelikuwa ni wewe ungeliyasema haya, kwa sababu tunasaidiana tukamuone Mungu. Jina la Bwana libarikiwe, watumishi wa Bwana. Shida huwa inakuja kwamba ni nani hasa anayesema, ana maana ya kwamba mimi sijui. Na kwa kweli ukijifanya unajua na wakati hujui, unapotea. Unapotea kabisa. Katika safari hii ya kwenda mbinguni na katika utumishi wetu, ni vizuri kushuka na ukanyenyekea. Ukishuka ukanyenyekea, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Ni heshima kubwa sana tuliyopewa na Mungu wetu wa mbinguni ya kwamba tumtumikie. Sisi ndio mawakili wa siri za Mungu.
Kinachotakiwa hapo ni mtu aonekane kuwa mwaminifu, mwenye hofu ya Mungu. Utakaposimama na kunena mbele za watu, waseme amesema mtumishi wa Mungu. Sasa ndugu zangu wapendwa, tukianza na kanisa la mahali pamoja linahitaji fungu la kumi kwa ajili ya mtumishi wa Bwana. Tukija kwenye ofisi ya jimbo na yenyewe vivyo hivyo, mchungaji anatakiwa kupeleka fungu lake kwenye ofisi ya jimbo. Tukija kwenye ofisi ya kanda, ili mambo yaende, wale maafisa wa majimbo wanatakiwa kupeleka mafungu yao ya kumi kwenye ofisi ya kanda, tena bila wivu, ili kazi ya Mungu iende. Maafisa wa kanda wote wanatakiwa kupeleka mafungu yao kwenye ofisi ya taifa. Na kama nitakosea, wakubwa wako hapa watatusaidia. Ni nani anayetakiwa kutoa fungu la kumi? Ni yule aliyeokoka, aliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake bila kujali ana cheo gani. Kwa taarifa yako, askofu mkuu anatoa fungu la kumi. Kwa uzoefu nilionao, nimesikitika sana kuona kuna baadhi ya wachungaji